Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia kama Wakristo ambao tunahitaji tuone mkono wa Bwana. Kuzaliwa na kuwa hapa duniani na kuwa kwenye madhehebu au makanisa au kwenye mafunzo, hauoni mkono wa Bwana wazi wazi ukikusaidia, ina maana bado wewe unachelewa. Nataka nikwambie, Mungu anazungumza mdomo kwa mdomo. Yesu anazungumza mdomo kwa mdomo. Yesu anaweza kukukumbatia, anaweza kukubusu, unaweza kumbusu. Chochote duniani mbele ya upendo wa Yesu Kristo kinawezekana. Lazima tujue Yesu ni upendo na anatupenda, ndio maana akatupenda kama marafiki zake akatufia. Sasa wengi tunahisi Yesu ni kama gaidi, kama mtawala tu. Hapana. Alikuwa rafiki na wanafunzi wake, alikuwa rafiki na mitume wake, alikuwa rafiki kila mahali na watoza ushuru, alikuwa rafiki na Mafarisayo. Sasa urafiki huo huo Yesu anaweza kuweka kwenye maisha yako. Nitakufundisha, na ukiwa madhabahuni utaona mambo makubwa ambayo utaanza kushangaa, hivi upendo umetoka wapi? Hebu angalia system ya kuomba ukapata majibu kulingana na upendeleo wa Mungu wa neema aliyoiweka juu yako. Yaani kila mwanadamu hapa duniani Mungu amempa neema. Sasa neema usipoijua haikusaidii. Neema unapoijua ndipo utaanza kui-experience na kula matunda yake. Ndio maana maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Warumi, anakwambia mwenye imani atakula mboga zote, asiye na imani atakula mboga moja. Kwa leo muda mwingi sana umekuwa haupati majawabu ya kitu kikuu kwenye maandiko, ni kwa sababu imani yako bado ni ndogo. Sasa imani inajengeka kwa kujua mambo mengi ya Yesu, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo ukilishiba ukajua mambo mengi yake, ina maana ndipo na wewe utakuwa na nguvu nyingi. Ukijua mambo machache, basi utakuwa na mamlaka machache hapa duniani. Sasa leo nataka nikufundishe uombeje au nikuombeje au naweza nikuombeje. Cha kwanza, lazima uwe tayari kuzishika sheria mbili za Yesu alizozitoa au amri mbili ambazo Yesu alizitoa kama kiongozi wa maisha yetu. Kwa sababu bila kutii amri huwezi ukapata matokeo, na yeyote asiyetii amri au kanuni siku zote anaumia. Sasa Yesu alitoa amri gani? Kwenye kitabu cha Mathayo alisema, mpende Mungu wako au mpende Yesu Kristo kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote. Kwa nini asemee moyo, akili, mwili, fahamu zako zote? Kwa sababu mwanadamu alipoumbwa hapa duniani alipewa vitu vitatu: alipewa nafsi, alipewa roho, alipewa mwili. Sasa roho ni kiunganishi chako wewe mwanadamu na kuongea na Mungu. Ndio maana unaota ndoto, unaona vitu rohoni umelala. Mwilini ni vitu unavyo experience kwenye maisha ya mwili, tamaa tamaa, au kuonaona, au kuhisihisi baridi, joto, jua, hivyo vyote unavihisi mwilini. Hapo ndipo uharibifu wa watu wengi unapoanzia. Lakini nafsi ni judgment center, ni sehemu ya kujaji ambayo ipo kwenye ubongo wako. Sasa ndani ya nafsi kuna nini? Kuna akili, kuna ufahamu au maamuzi, lakini pia kuna hisia. Sasa hisia za mwanadamu na hiyo nafsi ipo kwenye moyo wa mwanadamu, kwa sababu Mungu roho yake inakaa kwenye moyo. Nafsi ya Mungu au yako inakaa kwenye ubongo, lakini mwili umebeba vile, umevifunika kama kiwiliwili. Sasa wanadamu wengi, asilimia kubwa, matokeo ya miili yetu, matokeo ya roho zetu yanatokana na nafsi zetu. Kwa nafsi ni senta. Nafsi ni senta ya mwanadamu, na hiyo senta inaweza kuconnect kwa Mungu. Unaona, Mungu ambaye ni roho, au kwa shetani ambaye ni mwili. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana 1 sura ya 2 mstari ule wa 14 mpaka 17, amesema aipendaye dunia, apendaye mambo ya mwili, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, hatauona wokovu. Lakini pia tukisoma kitabu cha Yakobo 4 kuanzia 1 na kuendelea mpaka 11, tunasema yeyote anayependa mwili, Ina maana huyo ni adui wa Mungu. Kwa hiyo mwili unaonekana ni shetani kwa sababu mwili asilimia kubwa ni tamaa tu. Utaona hichi kitu chakula utakitamani, utaona zinaa utaitamani, utaona vitu fulani utatamani, utaona kitu fulani utatamani. Lakini roho yako ni center, I mean roho yako na pia ina sehemu yake. Kwa hiyo ndio maana njia inayoenda uzima iko hivi. Tunaanza na nafsi, njia ya uzima. Uzima. Ili upate njia ya uzima tunaanza na nafsi. Sasa nafsi ndo unaweza upite either njia nyembamba, unaona? Kwa hiyo nafsi ni chanzo cha mwanadamu. Alafu tukija unapata njia nyembamba. Ukipita njia nyembamba unapita mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni ni mambo ambayo ni mazito sana. Wanadamu wengi wanayapuuza kwa sababu yanaweka sheria za kukuzuia usipate furaha ya mwili. Lakini njia pana ni mwili, kwa sababu tamaa na vitu vinavyotamanisha mwili ni vingi sana kuliko vinavyotamanisha roho. Unaona? Kwa hivi ni vitu ambavyo uweze kuvizingatia. Sasa kwenye nafsi yako ukiwa nayo, nafsi hiyo ambayo ina maamuzi, ina hisia na akili. Sasa ukiweza kujikuta mwili umetawala nafsi, ina maana hisia zitakuwa juu, ziko juu. Na hisia hizi zikiwa juu, ina maana ni hasara. Lakini roho ikiwa inakutawala, ikikutawala, ina maana hapo moja kwa moja nafsi yako inaruhusu akili. Akili inaleta maamuzi sahihi. Lakini hisia zikikutawala zinaleta maamuzi yasiyo sahihi au feki. Kwa hivi vitu ni vitu ambavyo elimu zote lazima uzijue. Kwa nini uzijue? Ni kwa sababu bila kuzijua utajikuta kuna vitu uelewi na vinakutesa wewe bila kujua. Lakini yote kwa yote, kwa nini nasema hivyo? Yesu mwenyewe akasema, akawaambia wanafunzi wake kwamba yafaa nini uupate ulimwengu mzima lakini uiangamize nafsi yako? Inakufaa nini upate ulimwengu mzima alafu uiangamize nafsi yako? Kwa sababu ulimwengu mzima sana sana ni masuala ya tamaa za mwili. Alafu nafsi ile utaiangamiza, mwisho wa mwisho ndo nafsi inayohukumiwa. Moto hautochoma roho yako, kwa sababu roho ni wa Mungu, roho wake atamchukua. Kila mwanadamu duniani aliwekewa roho wa Mungu. Ila unapoanza mambo ya kishetani, roho wa Mungu anakuwa hafanyi kazi tena ndani yako. Na hapo nafsi inakuwa na sauti, ina maana kwa sababu mwili umekuwa na sauti. Kwa ndo maana Mungu anasema atahukumu kila wazo, atahukumu kila neno. Kwa nini Yesu alisema atahukumu kila wazo na kila neno? Labda utajiuliza kwa nini ahukumu wazo na neno? Mungu kwa nini? Mungu kwa nini alisema atahukumu kila wazo na neno? Ni kwa sababu ndani ya nafsi ni senta ya akili, maamuzi na hisia, yaani ambacho ni ubongo. Na ubongo ndio unaofikiri. Connection ya ubongo ipo moyoni. Ina maana moyo unatoa nini? Wazo toka ubongoni. Unaona? Kwenye ubongo. Kwa hiyo hiyo ndo system ya maisha ya mwanadamu. Kwa nini Mungu alisema atahukumu kila wazo, atahukumu kila neno la mwanadamu na atalitolea hesabu. Kwa hiyo akili yako leo ukibalance, nafsi yako ukitawala, ikatawaliwa na mambo yaliyo juu, sio mambo ya dunia hii, utafanikiwa. Lakini yakitawaliwa na mambo ya duniani, utafeli hapa duniani. Naitwa Apostle, ningependa zidi kufuatilia mafundisho yetu na usiache kuendelea kupata elimu ambayo itakufundisha mambo mengi ya sirini ambayo kihalisia ni Mungu mwenyewe tu angeweza kufundisha, lakini Mungu amenipa neema na kunijulisha siri hizo ili Mungu akusaidie. Usiache kuja madhabahuni, Usiache kutufuatilia kwenye mitandao, usiache kutufuatilia kwenye vitabu vyetu, usiache kufuatilia ushauri, maombi yetu, kwa sababu 100% utajibiwa kirahisi. Thank you for watching. In Jesus' name, thank you.